CCM Kirumba, mabango ni mengi sana, mabango ni mengi, unaweza kujionea mwenyewe. Anasema baada ya mechi tunaenda kutibu majini, miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, lakini pia na mashabiki wa Yanga Afrika. Lakini hapa kulikuwa na mchezo kati ya Geita dhidi ya Simba, Simba moja, Geita hawajapata kitu. Aggy yuko na mashabiki zake hapa Mwanza. Aggy, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Tuko poa?
Fresh.
Unyama?
Unyama ni mwingi kama unavyoona, tumemkanda jamaa hapa fresh, sisi tunaondoka na pointi 3 na hicho ndo kitu kikubwa. Lakini leo bwana, kikubwa zaidi leo kuna mchezaji mmoja ambaye ametoka Yanga. Naona viongozi wa Yanga wanamwandama sana, hafungi huko aliko, na mwambia akiondoka Yanga hatofunga. Sasa jamaa amesema anataka kutoboa siri, Yanga wanafuga majini. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo Yanga tumewabatiza jina lingine la utani, wanaitwa Majini FC. Kuanzia sasa, yes. Kuanzia sasa majini. Kwa hiyo wanafuga majini. Mayele kasema leo jioni atazungumza, ataweka ukweli wote wazi. Sasa kuna kitu kimoja mimi nataka niwaambie, mfano mmoja tu. Kwa mfano Emmanuel Okwi alikuwa mchezaji wa Simba, alicheza mara kadhaa, aliondoka karudi, kaondoka karudi, si ndio? Lakini hujawahi kusikia kiongozi wa Simba akimtakia mabaya Okwi au akimwambia ukienda huko hutofunga au hutofanya chochote. Lakini unakuta mchezaji anaondoka kwenye ile timu nyingine ya majini, basi mchezaji hawezi kufanya chochote akiondoka kwao. Kwa hiyo wao mchezaji mzuri wabaki nao wao tu, asiende sehemu nyingine. Kwa hiyo huo sio mpira kwa kweli, na sisi wengine watu wa mpira tunaopenda mpira na watu wangu wa Geita, watu wa Mwanza wanasikitika sana kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo si tuwaambie tu waache hizo habari, sio habari nzuri na sio vitu vizuri. Sasa wasimpigie pigie sana simu kumzuia asitoboe siri, kwa sababu amesema atatoboa siri na viongozi wa Yanga wanamwambia acha, usiseme, usitoboe siri. Kwa hiyo sisi tunaomba Mayele aseme. Alafu tumemwona Mayele anaenda kwa Mwamposa. Watu wanaoenda kwenye maombi hawasemagi uongo. Kwa hiyo inabidi aseme ukweli kwamba majini alikuwepo na wenyewe wanatumia majini. Unajua, unaweza kuwa tunaona wachezaji wetu kama kwa mfano tumefunga goli 5-1 na Yanga. Inawezekana walikuwa wanacheza na majini, sio watu.
Sio wachezaji tu.
Inawezekana kwa sababu wewe huwezi kuniambia watu wanafuga majini afu unacheza na nani uwanjani? Tunakuwa wanacheza wanaona kama huyu hapa ni fulani kumbe jini.
Kwa hiyo ni kama Simba ameishikilia hii kauli na mnasimama kwenye upande wa Mayele, si ndio?
Kitu kimoja ni kwamba aliyesema ni mchezaji wao na alikuwa kwao, na kama ni hayo majina anayajua na alikuwa anayatumia. Kwa hiyo alisema ni wao, sio sisi. Kwa hiyo sisi tumefuata kile alichokisema yeye, na inawezekana wachezaji wanacheza uwanjani kumbe wanacheza na majini. Unamwona Aziz Ki anaenda anapiga nini kumbe jini. Hivyo.
Hivi ni kweli wachezaji wengi ambao wanaondoka Yanga kunakuwa hakuna maelewano mazuri na mashabiki wao baada ya kuondoka, pengine kutofanikiwa wanakoenda, maanake pia inazungumzwa kuna kwa mitandao ya kijamii.
Unajua mashabiki wa Yanga bado wako nyuma sana kisoka. Akili zao bado hazijapevuka. Wao wanachowaza ni kwamba kitu kizuri lazima kikae kwao. Wanasahau kwamba ule mchezaji mpira ni ajira na kwake ni kazi. Maanake mchezaji anaenda sehemu nyingine anapata pesa. Basi kama walikuwa na uwezo wa kumzuia wangemwongezea dau, kwani angekataa kukaa? Si hawana pesa. Sasa kaenda sehemu nyingine kuna pesa na ile ni kazi yake, ni ajira yake. Kwa hiyo mchezaji akitaka kuondoka aondoke. Sisi Simba wamekuja wachezaji wangapi wazuri waliondoka? Chama akiwa moto na Miquissone wanaondoka wanaenda timu zingine. Umeelewa? Ubingwa mara 4 mfululizo. Baada ya wao kuondoka timu ina drop. Uliona mashabiki wa Simba wakilalamika na kuwalaani huko mnakoenda, msifunge, msifanye chochote. Kwa sababu sisi tunaujua mpira na tunajua ile ni kazi yao na ile ni ajira yao, wanatakiwa wapate pesa. Kwa hiyo wao basi tunawaomba wasikumbatie sana, waache wachezaji wakitaka kuondoka waondoke, kwa sababu wachezaji wanaogopa majini.
Kuna watu wanasema inawezekana mashabiki wa Simba mnasimama upande wa Mayele, pengine huenda mkatumika kama kishawishi kumrejesha ama kumrudisha Mayele Tanzania, lakini kwa upande wa pili akiwa na jezi nyekundu na nyeupe.
Sisi Simba tuna wachezaji wazuri na ndio maana unaona wachezaji wanafanya vizuri, umenielewa? Mayele kalalamika yeye mwenyewe na kasema kwamba wanamshambulia kwenye mitandao ya kijamii na sote tunaona wamemshambulia vibaya mno, kwamba hatofunga na hatofanya vizuri kwa sababu kaondoka Yanga. Sasa sisi sio kwamba tunamsemea Mayele kwa sababu tunataka aje kwetu, tunatetea haki ya mchezaji. Mchezaji hafanyi vizuri kule, anataka kufunga goli, anaona goli limehama, au anataka kufunga goli, anaona goli liko hivi, golikipa kawa mpana, kumbe jini.
Kumbe jini.
Ndio hivyo.
Sawa, kwa aina ya ushindi ambao leo umeupata, ulikuwa na pressure gani jukwaani? Kwa sababu zilikuwa zinaondoka dakika, pengine mkawa mnawaza vitu tofauti. Zile sita ya kanda ya Ziwa huenda mungetoka nazo mbili pekee badala ya sita.
Kwa kilichokuwa leo kinaniwazisha ni kocha wa Geita.
Kocha wa Geita tulicheza naye tukiwa tulicheza akiwa Namungo, tulicheza naye mechi shamba la bibi. Jamaa ana mdomo sana mchafu, na kama unavyojua Kitambi alishawahi kutoka kwetu. Anaongea sana. Kwa hiyo leo kilichokuwa kinaniwazisha, hawa wakipata hata draw leo, yule kocha ataenda kuzungumza maneno gani? Kwa sababu tunakumbuka yale ya Namungo alivyokuwa anazungumza. Kikubwa ni kwamba tunashukuru tuna wachezaji ambao wako vizuri na wameweza kutupatia ushindi, na hicho ni kitu cha muhimu. Hayo mengine na mapungufu kocha ataenda kuyafanyia kazi. Kingine niwapongeze Geita, wameweza kucheza na Simba na wameweza kutuzuia mpaka dakika za mwishoni ndio tunaweza kupata goli la ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi pia naona kama leo nilikuja mechi na Yanga Geita wakiwa wanacheza, nikiwa hapa uwanjani katazama ile mechi. Walipocheza na Geita na Yanga hawakuwa wanacheza kama walivyokuwa wanacheza leo. Kwa hiyo leo wanacheza na Simba wamecheza vizuri zaidi kuliko walivyocheza na Yanga. Yanga walikuwa wanaachia tu, wanaanguka anguka. Sio uongo, mimi nilikuwa hapa uwanjani goli tatu nilikuwa hapa.
Tafsiri yake nini? Walikamia?
Tafsiri yake inajulikana kwamba wanaikamia sana Simba kuliko kwa hiyo hivyo. Ila nashukuru leo ndani hayupo. Asante.
Yondani hayupo. Maliza na alikuwa anatamani kukuvua hizi pointi mbili.
Nilimwambia kwamba ushindi lazima upatikane kwa njia yoyote ile na kwa namna yoyote ile, lazima tupate ushindi iwe iweje. Tumedraw na Azam hapa, hatuwezi kukubali kudraw tena, hatuwezi kukubali kupoteza point. Sisi tunachotaka ni ushindi na tunataka kutetea tunautaka ubingwa wa Tanzania kwa msimu huu. Kwa hiyo lazima tumkande na tumemkanda, ila mimi namwambia pia kwa the way alivyotukomalia leo, sisi sio milima, tutakutana raundi nyingine.
Tumaliza na kimoja. Baada ya kuingia Fred nilikuona unarusha sana mikono. Kipi ambacho umekiona kwenye miguu yake na wana Simba mnatamani nini?
Nilikuwa namwombea dua. Yaani ukiona narusha mikono mimi, ujue naomba dua. Na dua zangu zimefika, hata kama kaingia Fred na sabu imefanyika, mwalimu kafanya sabu kaona wapi kuna ugumu. Wengi tulikuwa mimi hata nilivyomwona nimeona Chama anatolewa, nilisema sasa mwalimu anataka kufanya nini hapa tena?
Waje tena Kimelipa.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu ndo anaona, yeye ndo kocha. Sisi wengine macho yetu ya kishabiki, sisi tunataka kuona vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo kikubwa na kile kimefanyika na tumeweza kupata ushindi. Mimi hata ukiniuliza si ukafunga nani hapa hata sielewi sasa hivi, kwa sababu nilikuwa niko
Vibe la mchezo.
sio mchezo, nilikuwa na vibe. Kwanza nilikuwa kule chini, nilikuwa naomba dua, nimepiga goti, naomba Mwenyezi Mungu tuweze kupata ushindi, na kwa kweli tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, na tunaangalia game nyingine, kiporo cha mwisho dhidi ya JKT. Tumalize kazi kwa raundi ya kwanza, then tuangalie raundi ya pili tunafanya nini.
Badala ya 6 kanda ya Ziwa ameondoka na 4. Zinatosha?
Kanda ya Ziwa ya zinatosha. Zile zingine mbili ni za Kayoko, tumemwachia yeye na jopo lake, kwa sababu siwezi kusema kwamba Azam tuliwashindwa au Azam walikuwa vizuri zaidi kuliko Simba, lakini nasema Kayoko alikuwa vizuri zaidi kuliko wote, yeye na jopo lake. Zile pointi mbili ni za kwao,
Kwa hiyo mmechukua 4 2 mmemwachia Ramadhani.
za Kayoko zile yeah. Za Kayoko.
Kayoko.
Tumemwachia Kayoko.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Bwana, iko ndicho ambacho kinaendelea hapa uwanja wa CCM Kirumba.